Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana baada ya MARIOO kuweza kuposti picha ya kitanzi, picha ya kamba ambayo ile kamba ni ya mtu kujinyonga, anajiua kabisa, kujiondoa duniani.
Anajiua kabisa, ajitoa kabisa duniani.
Mtu mmoja ananiambia kwamba hivi kweli kabisa unajua kujiua, unatishia kujiua hivi, unajua kabisa watu kabrini kabisa tunavyowafukiaga na mchanga, unajua wewe unatishia kujiua, unaona.
Okay.
Kwa hiyo MARIOO aliposti ile picha ya kitanzi, unaona. Sasa watu wengi wakaunganisha kwamba huyu jamaa inaonekana anataka kujinyonga au anafikiria kujifanyia kitu cha ajabu, ni kwa sababu amechukuliwa mpenzi wake, amechukuliwa mwanamke wake na Diamond Platnumz.
Mwanamke. Okay.
Sasa kikubwa zaidi ambacho kimekuja kuzua gumzo ni baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuja kucomment kwenye akaunti ya Instagram ya MARIOO, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kipindi Tanasha yuko hapa Bongoland alikuwa yani hadi sasa hivi anamkubali sana MARIOO.
Okay. Yeah, anamkubali sana, ni mtunzi mzuri anasema.
MARIOO ni moja kati ya mtu ambaye anakubalika sana kwa Tanasha, mtunzi mzuri, anajua kuimba vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kipaji bwana, kipaji kama unacho lazima watu wakukubali. Kwa MARIOO ametokea sana kukubalika kwa Tanasha.
Kweli kabisa.
Sasa Tanasha baada ya kuona kwamba MARIOO kaweka kitanzi, kaweka picha ya kitanzi, manake ni kwamba anataka kujinyonga. Alafu story kubwa ambazo zipo mtaani ni kwamba Mimi Mars amechukuliwa na Diamond. Mimi Mars ambaye alikuwa ni mpenzi wa MARIOO.
Yeah.
Basi Tanasha baada ya kuonekana Tanasha kuja kucomment pale, akaweka vimoji fulani vya kusikitika, mambo yameibuka mazito. Sio unajua tena Tanasha ndo mpenzi wake Diamond, alikuwa ni mpenzi wake Diamond, alafu Diamond ndo anayezungumziwa anataka kumfanya mtu ajiue.
Diamond, alafu unajua yani anayezungumziwa yani anataka yani rafiki yake ambao ni MARIOO anataka ajiue kwa sababu ya Simba. Yani anashangaa kwanza, sema yani akakuchukulia yani kwa yani Tanasha alishtuka. Unajua comment ya Tanasha ni ya kwanza.
Comment ya Tanasha ni ya kwanza.
Ni ya kwanza kabisa pale, yani
Kwa kwamba ina maana Diamond mzazi mwenzangu ndo kafikia huko, anataka mwangazie kijana wa watu kisa mwanamke.
anataka muangamize kijana huyu. Kwa manake kwa manake kwa yani kumbe Tanasha anaanza hata akamtetea hata MARIOO kwamba kwa sababu anamkubali, akamwambia Diamond, naomba muache bana yule kijana atakufa bure, mimi nakuomba kwa heshima.
Unajua alinifukuza, alinishoka. Akamtetea hadi watu. Sasa wale kama ni kweli MARIOO na Tanasha anavyosemaga kwamba yeye pamoja na mzazi mwenzake kidogo wawasiliani sana kivile, au sio?
Yeah.
Ataanza vipi kumuingilia katika mahusiano yake?
Anaweza tu ili kumuokoa mtu, si unajua?
Sasa hapa comment za watu ni nyingi sana. Wengi wanamshambulia Tanasha kwamba Tanasha anaona wivu.
Okay. Yep.
Kuna wengine ambao wanabisha wanasema kwamba Tanasha huenda anaweza akamtetea MARIOO kwa Diamond. Kuna wengine wanasema, yani kila mmoja anasema lake.
Okay.
Huyu hapa kwanza anaitwa Kasobi anasema da, Tanasha Donna Oketch, mshauri mzazi mwenzako tafadhali. Kwamba Tanasha Donna Oketch tafadhali mshauri mzazi mwenzako. Kuna huyu mwingine anaitwa Kerryvat anasema Tanasha Donna Oketch, ukiwa kwa kwamba ukiua kwa upanga utauliwa kwa upanga. Mbona wewe kwamba utauliwa kwa upanga, mbona we na MARIOO size tu?
Manake wewe wapenzi. Yaani wewe mbona wewe kama Diamond kaamua kufanya hiki,
Manake MARIOO kamchukua Mimi Mars basi
Diamond kamchukua Mimi Mars, alafu na Tanasha kwamba ukiua kwa upanga na utauliwa kwa upanga.
Tanasha ne aende kwa MARIOO.
Kwa hiyo sasa nyie MARIOO na Tanasha mbona mko size tu, enda chukua neni?
Huyu mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Kelvin anasema Tanasha Donna Oketch, ongea na mzazi mwenzako ujue mipaka ya watu, kwamba ajue mipaka ya watu basi.
Kwa wanamshauri aongee na Diamond. Je, ataweza?
Kuna huyu kuna hapa anasema PDG, anaitwa PDG wa Tanzania anasema Tanasha Donna Oketch, wewe ni Mjaruo, kwamba wewe Mjaruo umeanza kushoboka shoboka, dundo kushoboka, peleka huko Ujaruoni kwako.
La, watu wana mambo.
Ete dundo za kushoboka.
Ndio kushoboka peleke huko.
Kuna huyu hapa anaitwa Mkubwa anasema Tanasha Donna Oketch, punguza shobo Jaruo, ushajua Bongo ndio kuna attention, unahangaika sana. Watu wanaona kama kuja hapa Tanasha.
Kwa Tanasha kuja comment manake amekuja kwa rafiki yake na ameshtuka baada ya kuona MARIOO na post kitu kama kile. Ni hata kama ni wewe, kwa sababu sio yeye tu Tanasha, ni watu wengi, unaona?
Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Winifrida Mseti anasema Tanasha Donna Oketch, we naye Jaluo si ulimkataa kaka yetu, unaona sasa anakula watu. Jamani na usitafuta attention ya Watanzania.
Wanamwandama Tanasha jamani.
Huyu hapa anaitwa Zainabu Yusufu anasema Tanasha Donna Oketch, wewe naye nini?
Zainabu.
Tutokee hapa. Huyu hapa anaitwa Senoni anasema Tanasha Donna Oketch, anasema kwamba naomba basi umbrace mwana. Kwamba
Kwamba amwambie basi nakupa mkono wa heri, Diamond oa.
Ambrace mwana au kwamba yeye aende kwa MARIOO.
Okay, inaweza akambless mwana.
Akambrace mwana.
Okay, maanake ili asijinyonge.
Ili asijinyonge.
Kwa maanake Diamond naye ashangae MARIOO yupo kwa Tanasha, MARIOO yupo kwa Tanasha, Diamond naye ameenda kwa MIMI MARS, wanabadilishana.
Huyu hapa anaitwa Crix anasema Tanasha Donna Oketch, why don't you talk? Kwamba kwa nini hutaki kuzungumza? Give him an advice. Kwamba hebu ampe ushauri bwana.
Okay. Wote amwambie bana afanye hiki na hiki na hiki, wewe sio wa kufanya hicho. Aache, yani asifikie hiyo point mpaka kujiua.
Huyu anaitwa Omimio, anaitwa Amomio.
Okay.
Anasema wewe Pedeshi, mtu aliyemwambia Tanasha Donna Oketch acha kushoboka. Anasema kwamba wewe ndo unashoboka. Tanasha na MARIOO wana kolabo kama ujui. Kuna huyu hapa anaitwa Moshin Ri anasema Tanasha Donna Oketch, saa itakuwaje? Huyu hapa anaitwa Pedeje akaja akamjibu Omomio anasema tangu utoko na akili nadhani ulishafyatuka ubongo. Anasema kwamba hizo video ataachia lini? Kuna huyu hapa anaitwa Jayvan anasema Tanasha Donna Oketch dogo aliumba bwana, si bora aje huko, si bora aje huko naye. Anasemaje huyu? Anasema dogo aliumba.
Aende
Dogo aliumba bwana, si bora aje huko naye au ndo
yani manake aende labda aende kwa Tanasha na yeye, yani aliumba kwenda kwa MIMI MARS, akalijichanganya maana yake kwenda kwa MIMI MARS, bora na yeye arudi kwa Tanasha.
okay, as okay. Kwa si bora aje huko naye. Okay.
Tuna ushauri watu jamani.
Hatari bwana. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba anaitwa Piro anasema Tanasha Donna Oketch nje huku kaka, pamechafuka. Huyu mwingine hapa naona anaitwa Mbaya Hamisi anasema Tanasha Donna Oketch unatafuta kiki ama hebu tujifunze kubalance shobo basi.
Lakini yule ni rafiki yake.
Rafiki yake.
Watu labda kama angekuja akacomment kwa MIMI MARS au akacomment kwa Diamond, lakini kwa MARIOO ni mshikaji wake na anasema ni mtu ni baadhi ya wasanii hapa Tanzania ambao wanakubali kwenye utunzi. Umeona ni mshikaji. Yes.
Huyu hapa anaitwa Fordis anasema Tanasha Donna Oketch msaidie kuwa naye basi kimapenzi, itapendeza sana.
Watu wanachochea hapo, wanamtongozea MARIOO.
Kuna huyu hapa anaitwa Muhammadi anasema Tanasha Donna Oketch sasa si wajimalize tu kama wanahurumiana.
Okay.
Kwamba wenyewe wawe pamoja kama wanahurumiana.
Wenyewe nani Tanasha kama anamhurumia MARIOO basi wawe wote.
Sasa kwamba anaitwa Yasini Yusuf anasema Tanasha Donna Oketch acha umbea basi. Kuna huyu hapa anaitwa Zari Nation, huyu ni shabiki wa Zari huyu.
Yeah.
Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch dada unahangaika wewe. Kuna huyu hapa anaitwa Nelson anasema Tanasha Donna Oketch muonee huruma mchizi wetu, kama vipi mpe asijinyonge.
Yeah.
Kuna huyu mwingine anaitwa Edikato anasema Tanasha Donna Oketch mchukue tu dogo MARIOO, tuko poa sana. Kuna watu naona wana wanampigia pande bwana.
Watu wanampigia pambe MARIOO, wanashangaa anaibuka na mzigo. Hivyo hivyo tu maneno yakamgusa Tanasha, asema kumbe Tanzania wanataka mimi na MARIOO.
Kuna mtu anaitwa
Kwa hiyo ukuta anakaelewa na yeye, shangaa MARIOO anapita hivi yupo na mtoto mkali ndani ya Kenya. Tanasha sitakuwaje?
Huyu hapa anaitwa Bauchaski anasema Tanasha Donna Oketch anasema kwamba muopoe mzee wa kulialia. Anasema muopoe au muokoe.
Okay. Muokoe mzee wa kulialia.
Mzee wa kulialia. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.